Usiku huu ni usiku mtakatifu kwetu. Ni usiku ambao tunaalikwa kutafakari juu ya historia ya maisha yetu, juu ya historia ya kuanguka kwetu na kuinuka kwa mwanadamu. Lakini lazima tuelewe ni kwa sababu gani tunasherehekea siku hii. Kwa nini iwe ni furaha? Kwa nini tufurahie kuzaliwa kwa huyu mtoto mwanamume? Kwa nini azaliwe katika sehemu hafifu? Kwa nini aonekane kwanza na binadamu aliyedharaulika? Kwa nini wafalme hawakupata fursa hiyo kwanza? Kwa nini sisi leo tupo hapa na tunafanya haya yote? Haya ni baadhi ya maswali ambayo yanatupa majibu kiini na sababu ya siku hii ya leo. Mwanadamu aliumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Tunasoma katika kitabu cha kwanza, na chochote alichokifanya Mungu tangu mwanzo wa uumbaji wake, tunaambiwa alipomaliza siku moja alisema kuwa natazama, kilikuwa ni chema sana. Mwishoni kabisa aliumbwa mwanadamu, na mwanadamu baada ya kuumbwa alionekana kuwa ni mwema sana. Mwanadamu alikabidhiwa wingi wa mali na kila aina ya mnyama, mimea, lakini pia huko baharini alipewa kumiliki, nayo ilikuwa ni vyema sana. Mungu alimwamini mwanadamu na aliamini kuwa hawezi kumsaliti kwa namna yeyote. Lakini tunasoma katika sura ya 3 jinsi ambavyo Mungu alighadhibika baada ya kumkuta mwanadamu amemkimbia na amemkimbilia Ibilisi. Kila tunapotenda dhambi tunamkimbia Mungu na tunamkimbilia Ibilisi. Kila tunapopata fursa ya kuungama dhambi zetu tunamkimbia Ibilisi na tunamkimbilia Mungu. Haya yamekuwa ni mahangaiko ya mwanadamu nyakati zote. Tangu pale kosa la kwanza, kuanzia sura ya 12, Mungu alianza kumtafuta mwanadamu na kumrudisha kwake. Yaani alitaka mwanadamu sasa amkimbie Ibilisi, amkimbilie yeye. Ndio maana tunakuta Abrahamu anaitwa, toka katika nchi yako, nenda katika nchi nitakayokueleza. Anampa ahadi nyingi kemkem za kufanya nini kitakachotokea ili aweze kufanikiwa. Wakafuatia mababu wengi hapo. Baada ya hapo wamefuatia manabii, na mmoja kati ya nabii ni huyu tuliomsikia leo katika somo letu la kwanza, Nabii Isaya. Nabii Isaya akitambua wazi na akitoa utabiri wake miaka hiyo ya 700 na kabla hajazaliwa Kristo, alielewa wazi kuwa kizazi hiki hakiwezi kukombolewa kwa damu ya mnyama. Wanyama hata wachinjwe vipi hawawezi kumsaidia kumwokoa mwanadamu aliyeanguka katika dhambi. Ila kwa njia ya mti ule mwanadamu alipoangukia, na atainuka kwa njia ya mti, lakini kwanza kwa fumbo la huyo Mungu kujifanya mtu, fumbo la umwilisho. Na ndio maana Nabii Isaya ni kati ya manabii ambao wametabiri sana juu ya ujio wa Masia. Na leo hii katika somo letu la kwanza anatueleza wazi kuwa kabla ya huyu Kristu hajaja, mwanadamu aliishi katika giza, aliishi katika dhambi, alikuwa hana upendo, alikuwa hana amani, na haya yote yaliuvuruga ubinadamu wake wa asili ambao Mungu alimuumba. Na sasa leo anatabiri tena juu ya habari ya ujio wa Masia ambaye sasa atafukuza, ataondoa ile giza lote na mwanadamu atapita katika njia iliyo halisi.
Na mwishoni pale tumesikia akisema, kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepata mtoto mwanamume. Na hata wimbo wa katikati umetuelezea juu ya habari hiyo. Kristu amezaliwa kwa ajili yetu. Kristu amekuja kututoa katika utumwa wa dhambi. Kristu amekuja kutuletea amani, furaha, upendo kati yetu sisi na kati yetu sisi na Mungu. Ni kwa sababu kuwa furaha hiyo ilitoweka, upendo huo haukuwepo, na amani hiyo ilipotezwa kwa ajili ya dhambi, kwa mwanadamu kuishi katika giza. Na sasa tunafurahia usiku huu kwa kuwa Kristu amechukua mwili katika tumbo la Mama Bikira Maria na amezaliwa, yu pamoja nasi leo. Ni siku ya kumshukuru kweli Mungu. Ni siku ambayo Mungu anabadilisha historia ya mwanadamu ngumu na kuifanya kuwa nyepesi. Historia ya mwanadamu aliyokuwa anaangalia nyuma na sasa kumwomba angalie mbele na kumsogelea Mungu kwa karibu zaidi. Hivi ndivyo ambavyo tunapaswa sisi kuishi kipindi hiki cha Noeli, tukimkumbatia huyu Kristu aliyezaliwa katika maisha yetu, katika familia zetu na katika kazi zetu. Kumkumbatia Kristu aliyezaliwa kunatufanya kututoa sisi katika hali ngumu ya giza ambalo limeelezwa na Nabii Isaya na kupita katika nuru na kutembea bila kujikwaa, kwa sababu tunaona na tunaangaziwa mwanga wa Kristu aliyezaliwa. Ni jukumu letu basi sio tu kufanya hii sherehe ya kihistoria au kufanya hii sherehe kama tafrija au anasa fulani au kufanya tu kama sikukuu za kawaida, lakini wajibu wetu ni kuzama ndani ya mioyo yetu. Leo hii tunaweza tukamuelewa, tukamtambua huyu Kristu kama amezaliwa, kama ni Kristu wa historia. Kama sisi hatutaweza kuingia katika ndani ya mioyo yetu na kufanya mabadiliko ya kweli, kufanya ile ambayo Wayahudi waliita metanoia, kufanya mabadiliko kweli kweli. Metanoia maana ni kugeuka hasa katika maisha. Kama ulikuwa unaelekea kaskazini, unageuka unaelekea kusini na hurudi tena. Hiyo ndio metanoia. Historia zetu, kila mmoja anajua historia yake. Kama kuna mambo meusi katika historia yako, ndio unapaswa kufanya metanoia ya kuyafanya meusi yawe meupe kweli, na tutembee katika njia hiyo. Na ni ukweli kuwa safari ya maisha kila mmoja anaielewa. Unaelewa magumu yako wapi. Leo tunasema Kristo amezaliwa, lakini inawezekana kuwa kwako hajazaliwa, bado kwako ni giza nene, wala mwanga haupo tena. Ni wakati wa kumpokea Kristo na kumfanya kweli awe sehemu ya nuru kwako, kwa kufanya mabadiliko wewe ya kina, kuishi maisha ya uhalisia, ya kupendana, kuheshimiana na kujaliana katika maisha. Ni kuleta mapinduzi ya kina katika kwangu mimi binafsi, katika familia yangu, katika jumuiya yangu na katika kanisa langu. Kristo atakuwa na maana kwetu kama kweli tutakubali kumgeukia yeye, na sio tu kumgeukia na kumwangalia kwa mbali, ila kumfuata kwa karibu. Masomo yajayo siku zijazo yatatuelekeza jinsi ambavyo nyota inawaongoza watu kwenda kumuona Kristu Yesu. Iangalie nyota yako iko wapi. Nyota zinaweza zikawa nyingi sana na zingine zisikupeleke kwenyewe. Angalia nyota iliyo halisi itakayokuonyesha kuwa kweli huyu ndiye Kristu unayemtafuta. Katika Injili tumesikia habari ya Yesu alivyozaliwa katika mazingira fukara ya kimasikini yasiyofaa, sehemu ya wanyama.
Mfalme huyu wa ulimwengu ambaye anazaliwa analinganishwa na wanyama tu wa kawaida, ng'ombe, mbuzi, kondoo, mbwa na kadhalika. Lakini tumeelewa historia yake kuwa kilichopelekea huko ni kwamba kulikuwa na sensa inafanyika, na Yosefu pamoja na Maria walitoka katika mji wao wakaenda kuhesabiwa katika mji huo wa Yuda. Na huko kwa sababu wengi wamekwenda, wamekosa nafasi. Na baada ya kukosa nafasi wakaamua kwenda kujisitiri katika nyumba ya wanyama. Na wakati huo huo ndio Mwokozi anazaliwa katika nyumba ya wanyama. Kristu anaonekana kwa mara ya kwanza na wanyama. Huyu ambaye kuja kuukomboa ulimwengu wote anaonekana na watu waliodharauliwa, wasiofaa. Kama kuna kazi ambayo ilikuwa na thamani ya chini sana katika jamii ya Kiyahudi, ilikuwa ni kazi ya kuchunga ng'ombe na ufundi seremala. Lakini tunaona kuwa huyu Kristu baba yake mlishi anakuwa ni fundi seremala, na hawa wachungaji ndio wanaokuwa wa kwanza kumuona Kristu aliyezaliwa. Tuangalie katika maisha yetu, hata sisi Kristu alikosa nafasi katika nyumba za wageni. Inawezekana pia leo Kristu anakosa nafasi katika moyo wako. Inawezekana anakosa nafasi katika moyo wangu. Anakosa nafasi Kristu ya kuingia katika familia yangu, na anakosa nafasi hata katika jumuiya yangu, kwa sababu tumeendekeza ubinafsi, tumeendekeza kupokea watu wenye uwezo, tumeendekeza mambo ambayo hayafai au hayampendezi Mwenyezi Mungu. Je, leo hii Kristu ana nafasi kwako? Umeufungua kweli moyo wako ili apate kuingia? Ni ukweli kuwa anazaliwa katika moyo wako leo? Ulifanya maandalizi tangu wakati wa maajilio tumeanza mpaka leo? Yohane Mbatizaji wewe ulimsikia kweli na ukamwelewa? Alikuja kwa ajili ya kutengeneza barabara ili Kristo aweze kupita na aweze kuzaliwa kwako. Ile barabara wewe uliitengeneza? Na ni ukweli alipita, amekuja hapo? Au tulikuwa tunasikiliza tu maneno kama porojo za kawaida ambazo kila baada ya mwaka tunasikia habari za Yohane Mbatizaji? Mpe Yesu nafasi ya kuweka makazi katika moyo wako baada ya kuzaliwa. Hatuhitaji tena kumwacha Yesu katika hori la kulia wanyama. Hatuhitaji tena Yesu abusiwe na ng'ombe katika hori, ila tunahitaji huyu Kristu Yesu aliyezaliwa, mimi ni mbusu ndani ya moyo wangu, ndani ya maisha yangu, ndani ya jumuiya yangu, ndani ya familia yangu. Ninapombusu Yesu namna hii, najipa mimi mwenyewe faraja, nguvu, amani na upendo mkubwa. Lakini kama tukishindwa kumpokea, maanake tunamwacha Yesu katika hori na bado anaendelea kufurahia ng'ombe na kondoo, mbuzi na wanyama wengine. Tuone thamani kubwa pia ya kuona kuwa wale wanadamu waliodharaulika walipata nafasi hiyo, lakini tuingie katika hali hiyo, tuwe na sisi wachungaji wengine tunaoweza kumpokea Yesu kwa mara ya kwanza anapozaliwa. Ulimwengu huu haumuelewi. Ulimwengu huu wa sasa unapoteza tunu za msingi za imani. Watu wengi wanaona kuwa mambo ya imani ni kama kupoteza muda na hayana maana. Tunapoambiwa juu ya habari ya kusali, mtu anaona ni kupoteza muda. Kwenda kwenye jumuiya anaona anapoteza muda, lakini si kweli. Huko ndiko ambako kuna hazina za uzima wa milele. Mungu ametupatia imani ambayo inatupatia unafuu wa maisha katika ulimwengu wa sasa, lakini pia unafuu wa maisha katika maisha ya milele.
Pesa na mali na vitu mbalimbali tulivyo navyo vitatupatia unafuu mkubwa katika maisha ya sasa, lakini kwa hakika hatutakwenda navyo mbele, isipokuwa yule tu atakayegundua siri kubwa ya kutumia mali yake katika kuwekeza kwa Kristu Yesu huyu aliyezaliwa, yani kwa wale anaowaita wadogo, masikini na wahitaji. Huyu ndiye ambaye anaweza pia akafanikiwa kuingia katika uzima wa milele. Tumuombe sana Mwenyezi Mungu na hasa huyu Kristo aliyezaliwa aingie na afanye makazi kwetu. Kama nilivyodokeza leo pia Baba Mtakatifu anafungua mlango. Kufunguliwa kwa mlango maana yake ni mwanzo rasmi wa Jubilei Kuu. Sisi tunaingiaje katika Jubilei Kuu hii ya kanisa? Lazima tuingie, lazima tuiishi, na lazima Jubilei hii inavyoisha ituachie alama chanya katika maisha yetu. Itusaidie kwa wale ambao tumeshindwa kuongea nao, sasa tuongee nao, kwa sababu hata Kristo Yesu aliyezaliwa anatutaka tuongee na yule ambaye tulikuwa hatuongei naye. Sisi tulio wabinafsi tufungue mikono yetu na kuachia ubinafsi yetu kukutana na watu wenye shida na mahangaiko katika maisha yetu. Jubilei hii itupatie sisi nguvu ya kutatua migogoro mbalimbali ambayo ipo katika familia zetu au jumuiya zetu na kuwarudisha watu wote wale kondoo wote ambao wametawanyika. Jubilei iwavute wakina baba, vijana, watoto, wanawake kusafiri pamoja na kutembea pamoja. Kama moto wa Jubilei unavyotueleza au kauli mbiu yetu au nia ya Jubilei inasema mahujaji katika matumaini. Kristo Yesu aliyezaliwa atuletee matumaini, na matumaini hayo tuingie nayo katika Jubilei Kuu. Na matumaini hayo yasitupotee hata mara moja, ila tufike katika lengo letu la kupata neema na baraka. Tusali kwa ajili ya kuziombea familia zetu ziwe na matumaini, ziwe na amani, ziwe na furaha. Tumsifu Yesu Kristo.